الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa wakweli fil qawli wal amal, pia na kudumu katika jambo la kutafuta elimu, kujitaalamisha dini yetu ni katika mambo muhimu sana ambayo Muislamu ana wajibu wa kuyatekeleza. Hii ni majlisi ya pili katika muendelezo wa kubainisha bid'a za Yahya Hajuri, Hizbi wa Yemen, ambapo tulianza kueleza bidaa yake ya kuitikadi kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawajasalimika na bidaa. Tulianza kueleza kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawajasalimika na bidaa. Moja katika bidaa za Yahya ibn Ali al-Hajuri, na tumefahamu jana namna bidaa hiyo inavyopingana na itikadi sahihi ya salafi ahlusunna wal jamaa, bali bidaa hiyo inavunja vunja kabisa misingi sahihi ya Uislamu. Leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tunaangazia maneno ya wanawachuoni wawili ambao Yahya Hajuri amejificha na kujiegemeza kwenye maneno yao katika kujitetea au kuitetea na kuilinda itikadi yake mbaya ya kuwatuhumu masahaba eti wamezua bid'a kwenye dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni wenyewe, mmoja ni mshereheshaji wa aqida tahawiyya al-allamatu Abu al-Hasani Ali ibn Ali ibn Muhammad al-mashhur ibn Abi al-Izzi al-Hanafi. Huyo wa kwanza, ama jana nilikuwa nikimkosea kosea wakati mwingine nasema Abdul Aziz al-Hanafi, ni Ibn Abi al-Izzi al-Hanafi na si Ibn Abdul Aziz al-Hanafi, ilikuwa ni sabqul lisan. Nimeenda kujisikiliza tena nikaona hiyo. Mwingine ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Allah warehemu wote. Tunaanza na maneno ya Ibn Abdul Izzi al-Hanafi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Anasema hivi: wa arada ash-shaykh rahimahullahu biqawlihi wala naqulu la yadhurru ma'al imani dhanbun liman amilahu mukhalafata al-murji'ah Anasema hivi, na amekusudia Sheikh, yani Imamu Tahawiyya, aliposema hatusemi kuwa Madhambi hayadhuru pamoja na imani. Amesema hivi ili kupingana na Murji. Amesema hivi Imamu Tahawi ili kupingana na Murji. Kisha akaendelea kusema wa shubuhatuhum kanat kad waqa'at li ba'd al-awwalin fattafaqa as-sahabatu ala qatlihim in lam yatubu min dhalik fa inna Qudamah ibn Abdillah shariba al-khamra ba'da tahrimiha huwa wa ta'ifatun wa ta'awwalu qawlahu ta'ala laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilu as-salihati junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa 'amilu as-salihat al-aya. Asema na shubha yao ilitokea kwa baadhi ya watu wa mwanzo, wakakubaliana maswahaba kuwaua wasipotubia dhambi hiyo, kwa sababu Qudama bin Abdullah alikunywa pombe baada ya kuharamishwa yeye na kundi la watu, na walifahamu vibaya kauli ya Allah kwenye Sura An-Nisa ile tuliyoisoma. Sasa maneno haya ya Ibn Abil Izzi Al-Hanafi hayawezekani yafanane na maneno ya Hujuri, hayawezekani yafanane na maneno ya Hujuri, hayafanani hata kidogo, kwa sababu zifuatazo. Hayafanani hata kidogo kwa sababu zifuatazo. Maneno ya Hujuri yanafungamana na kudhihiri bida ya irja. Maneno ya Hujuri yanafungamana na kudhihiri bida ya irja, na kwamba wa kwanza kutamka bida ya irja ni sahaba. Hayo ndio maneno ya Hujuri katika kadhia hii. Amana anasema hivi, dhahiratul irja'i kanat fi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndio maneno yake Hujuri. Na maneno katika sharhi ya Tahawi yanafungamana na kupata shubha na sio kuzua bid'a au kudhihiri bid'a. Hapana, sio hivyo, ni kupata shubha. Sasa jamani, ndugu zanguni, kupata shubha ndio kufanya bid'a au kudhihiri bid'a? Kupata shubha ndio kudhihiri kwa bid'a? Haelewi maneno ya wanawachuoni huyu Makarate. Ni mtihani sana wallah. Makarate hayaelewi maneno ya wanawachuoni. Nakumbuka kipindi kile wakati tunamuelimisha na kumsomesha Mislahama, na alikuwa haelewi maneno ya Sheikh Rabi, alibaki na hadhihi, tukamweleza kwa Kiarabu kwenye hadhi kwa maneno ya Sheikh Rabi yamekushinda, na yalimshinda kweli ila yaumina hadha. Sasa Makarate haelewi maneno ya wanawachuoni, ni mtihani sana wallahi. Masahaba wale ilitokea kwao shubha, wakadhani pombe ni halali, lakini walithibiti katika sunna, wala hawajayumba na wala hawakuzua au kudhihirisha au kudhihiri au kufanya bid'a kama anavyodai Hujuri na wafuasi wake akina Abu Muslim al-Hujuri, akina wale vijana al-Jazairi na hawa tuliokuwa nao huko akina Abdallah Makarete, Abu Rabi Bausa, Hamisi Ame, Taha Bandari, Misimana Walahama, Hamisi Munnala na Jazira na Mkanda na wengineo. Hapana, walithibiti kwenye sunna masahaba. Amma murjia wao walipatwa na shubha, wakaenda na maji, hawakuthibiti na wala hawakuweza kupambana na shubha ile, kwa sababu wao ni wazushi, waliingia upotevu wakazua bid'a ya irja.
Shubha ile iliwapelekea kwenye bid'a, wakazua bid'a ya irja tofauti kabisa na masahaba. Na huu ndio muradi wa maneno ya Ibn Abil Izzi, Allah amrehemu. Hajasema imedhihiri bid'a kwa masahaba kama alivyosema Hujuri, na wala hajasema kama bid'a imeanzishwa na masahaba kama alivyosema au kuitikadi Hujuri hizbi mubtadi. Kupata shubha na kuuzusha bid'a ni vitu viwili tofauti kabisa. Hajawira hawaelewi mambo haya ya kielimu, hawaelewi. Maneno ya Hajuri yako hivi: dhahiratul irja'i kanat fi ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa anna awwala man qala bil irja'i Uthman ibn Mad'un indama shariba al-khamra. Bid'a ya irja ilianza na kudhihiri kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wa kwanza kusema maneno ya kibida ya irja ni sahaba Uthman ibn Mad'un wakati alipokunywa pombe, indama shariba al-khamra, wakati alipokunywa pombe. Haya ndio maneno ya Hajuri. Sasa twendeni pamoja. Hujuri anadai kuwa bida ya irja imedhihirika kwa masahaba, na Ibn Abdul Izzi anasema iliingia shubha tu, wala haijadhihiri bida kwa masahaba. Neno ya kudhihiri bida kwa masahaba alipo. Maneno haya hawezi kusema maamuma wa kisalafi. Maneno haya kwamba bida ilidhihiri kwa masahaba hawezi kusema maamuma wa kisalafi. Sembuse mwanachuoni mkubwa kama yule Ibn Abil Izz hawezi kusema neno kama haya. Huyu makarate hizbi ni kama punda, amebeba mizigo, hajui ndani yake kuna nini, haelewi maneno ya wanachuoni, anapuyanga puyanga na kuropoka ropoka tu. Kamathali alhimari yahmilu asfara. Maneno ya Ibn Taymiyyah, Allah amrehemu. Hujuri alisoma pia maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kuwachanganya Waislamu na kutetea bidaa yake ile, aonekane ameipata kwa wanawachuoni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Mahizbi ni watu wa talbisi na urongo, hawana haya hata kidogo, ni watu wa khiana sana. Yana anadiriki Hujuri kuyasoma maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yasiyofanana na maneno yake ya wakoroge na wafanyie talbisi Waislamu. Allahu musta'an. Maneno yenyewe haya alisema, wa hadhihi shubhatu kanat kad waqa'at li ba'd al-awwalin fattafaqa as-sahabatu ala qatlihim in lam yatubu min dhalik fa inna Qudamata ibn Abdillah sharibaha huwa wa ta'ifatun wa ta'awwalu qawlahu ta'ala laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilu as-salihat junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa 'amilu as-salihat thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Junahun fima ta'imu. Shubha hii asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, shubha hii ilikuwa imetoka kwa baadhi ya watu wa mwanzo. Masahaba wamekubaliana kuwaua wasipotubia dhambi hiyo, kwa sababu Qudama bin Abdullah alikunywa pombe baada ya kuharamishwa. Yeye na kundi la watu walifahamu vibaya kauli ya Allah kwenye surati Nisa ile tuliyosoma. Sasa Hujuri wala muongo haoni aibu kuwasingizia wanawachuoni Wa Kiislamu kama Ibn Taymiyyah na wengine, kwa sababu ni hizbi tu, kwa sababu ni hizbi tu, kwa sababu yeye ni hizbi tu. Kinachomfanya Hujuri asione aibu kuwasingizia wanawachuoni ni kwa sababu yeye ni hizbi tu. Naye Abdalla Makarate anafuata talbisi za Hujuri kama kipofu. Kila shimo analotumbukia Hujuri utamuona Makarate naye anaangukia pua kwenye shimo hilo, kichwa chini, miguu juu. Maneno haya ya Ibn Taymiyyah hayahusiani kabisa na irja. Hakuna neno irja katika maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wanafanya talbisi hawa hajawira waovu sana. Ukirejea Majmuu Fatawa ya Ibn Taymiyyah chapa ya mwaka 2004 iliyochapishwa na Mujamma, hii hapa, hii hapa nimekuja na mjalidi ule ambao yako hayo maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hii chapa ya mwaka 2004 iliyochapishwa na Mujamma. Mujamma ni kiwanda cha kuchapisha misaafu nchini Saudi Arabia. Ilichapishwa na Mujamma ya Madina kwa amri ya Mfalme Fahadi, Allah amrehemu. Katika juzuu ya 11 hii ukurasa wa 403 mpaka 404, kama alivyotaja Hujuri marejeo hayo, ukienda kusoma hukuti habari za Murji'a pale. Hii hapa na tumeenda kuisoma, huikuti habari ya Murji'a, ni uongo tu. Hata mjeledi wenyewe wa 11 unaitwa kitabu tasawuf. Huu mjeledi unaitwa kitabu at-tasawuf kama mnavyoona. Umeona Abu Samit ni kitabu tasawuf, wala sio kitabu irja. Ukimsikiliza yule hisbi Makarate juzi anadai eti Ibn Taymiyyah alikuwa anazungumzia Murji'a. Muongo yule, anafanya taklidi ya upofu kwa Hajuri, wala hajui kufungua vitabu na kuhakiki mambo kielimu. Anajifanya yeye kila aliyosema Hajuri, waliandika andika vijana kihajuri akina Abu Muslim al-Hujuri na wengineo katika mauqi yao ile, basi anaropoka na kutataja, utadhani kwamba anafungua. Hafungui vitabu na kuhakiki mambo kielimu. Yeye anafuata taklidi ya kiupofu tu, hajui kufungua vitabu. Sheikhul Islami amesema maneno yake kuzungumzia shubha za masufi, lakini kwa vile Hujuri tayari ana itikadi kuwa irja imedhihiri kwa masahaba, basi akaona aunganishe habari hiyo na kuegemeza kwa Ibn Taymiyyah pasi na haki yoyote. Katika maneno ya Ibn Taymiyyah, Abdalla Makarate amefanya matendo ya Kiyahudi, akachomeka maneno ambayo hayapo katika Majmuu Fatawa, akasema hivi Majmuu Fatawa hivi, na haya maneno aliyochomeka Abdalla Makarate hayapo. Abdalla Makarate akachomeka maneno mawili, akasema hivi wa hadhihi shubhatu, kisha akachomeka maneno mawili, nayo ni shubhatun irjaiyatun kanat kad waqa'at li ba'd al-awwalin. Akaongeza maneno mawili, neno shubha na irja. Abdalla Makarate ili apate kumtetea Hujuri, ili hali anamkandamiza sahaba Kudama ibn Madhun. Unaona balaa alivyokuwa nayo. Yani Abdalla Makarate anamuongezea maneno Sheikh Islam Taymiyyah, maneno shubhatun irjaiyya, ili aweze kumuhami Hujuri. Wakati huo huo anamkandamiza sahaba Qudama bin Madhun. Hao jamaa wana balaa kubwa sana.
Hizbi huyu Makarate, yeye na shekhe wake Hajuri wanazushia wanawachuoni wa sunna ili kuzitakasa bidaa zao. Na wallahu a'lam, Allah ndo anajua zaidi. Uzushi huu wa kumsingizia Ibn Taymiyyah, yawezekana Hujuri, yawezekana, Allah ndo anajua zaidi, yawezekana Hujuri ameuchukua kwa Safar al-Hawali, hizbi muikhwani, mwanafunzi wa Muhammad Surur, katika kitabu chake cha kihizbi kiitwacho Dhawahiratu Irja, amenukuu maneno yule hizbi Muhammad Surur, yule muhizbi Safar al-Hawali, mwanafunzi wa Muhammad Surur, amenukuu maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akaweka kwenye kitabu chake hicho cha kihizbi, akayafungamanisha na irja, akawataja masahaba kama alivyofanya Hujuri, Allah muongoze. Yani alivyofanya Safar Hawali kwenye hicho kitabu chake, na Hujuri amefanya hivi hivi. Kwa Allahu aalam, huenda wallahu aalam, Hujuri amechukua huku kwa jitu hizbi huyo mwanafunzi wa Muhammad Surur. Isitoshe huyo Safar al-Hawali, shekhe wa mahizbi, amemtuhumu Sheikh al-Albani na bid'a ya irja, kama ambavyo Hajawira wanamtuhumu Sheikh Rabi na bid'a ya irja. Muona watu waliokuwa na balaa inayoenda sawa. Yawezekana kabisa Hajuri ameathirika na kitabu Dhawahiratul Irja cha Safar al-Hawali, Hizbi Maikhwani Kutubiyu Sururiyu. Inawezekana Hajuri ameathirika naye, kwa sababu tashabahat kulubu, zimefanana nyoyo zao na zimefanana sentesi na ibara zao. Sasa ndugu zanguni, kuna jambo kwenye huu mzozo wetu tunaliita nukta ya mzozo. Mzozo wetu sisi na mahizbi wa kihajawira akina Abdalla Makarate, Abu Rabi, Hamisi Ame, Hamisi Lama, Taha Bandari, Jazira na Mkanda ni nini? Nukta ya mzozo nini? Nukta ya mzozo ni pale, nukta ya mzozo lazima tuifahamu nukta ya mzozo. Sasa pia katika talbisi zao hajawira ni kubadilisha nukta ya mzozo. Utawasikia wanauliza, wapi Sheikh Yahaya amembidaisha sahaba? Wapi amesema Uthmani ni mtu wa bid'a? Wajinga sana. Watu wa bid'a hawana nia ya kutafuta ukweli. Bid'a imewalevya kwa kweli, hawana nia ya kutafuta ukweli. Sisi tunasema kuwa Hajuri na Hajawira wote wanaitikadi kuwa masahaba wamezusha bid'a. Mnasema Uthman ibn Affan amezua bid'a dhalala katika dini. Sasa usituletee ujinga wako hapa ukauliza wapi Hajuri amembidaisha sahaba. Wewe uko timamu kweli? Kwani punguani wewe? Mzozo ni kusema masahaba wamezua bid'a. Mzozo ni kusema masahaba wamefanya bid'a. Hiyo ndiyo bid'a ya Hujuri, na hiyo ndiyo nukta ya mzozo baina yetu. Hiyo ndio bid'a ya Hajuri, na hiyo ndio nukta ya mzozo baina yetu. Msijichetue akili mkajifanya mfahamu nukta ya mzozo, mkajifanya mapunguani, mkataka kuhamisha vile kama mfahamu nukta ya mzozo ni ipi. Nukta ya mzozo ni kusema masahaba wamezua bid'a, masahaba wamefanya bid'a. Hiyo ndio nukta yetu ya mzozo baina yetu na nyinyi.
Baada ya kueleza haya, tunaeleza kitu tunaweza kuita tanakudh, mgongano. Mgongano. Abdalla Juma Makarate, Hizbi wa Bomang'ombe kule Moshi, ukisikiliza maneno yake utahuzunika. Bida imemtafuna sana. Maneno yake yana tanakudhi nyingi sana, na mgongano wa maneno yake dalili ya upotevu na kukosa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Uthman ibn Affan si mtu wa bid'a. Makarate huyo anasema kwa sababu ana udhuru wa kutokubainishiwa, ana udhuru wa kutobainishiwa, au ana udhuru wa kutokubidaishwa. Udhuru gani huo? Anasema eti hajasimamishiwa hoja. Anasema Uthman ibn Affan si mtu wa bid'a kwa sababu ana udhuru wa kutokubidaishwa. Udhuru gani? Anasema eti hajasimamishiwa hoja. Aha. Kwa hiyo ikithibiti kuwa amesimamishiwa hoja, sahaba anakuwa mtu wa bid'a, eh? Jawaba yake atasema ndiyo. Mnaona balaa hiyo? Jawaba yake atasema ndiyo. Hajawira amfikia hatua hiyo. Wanapekua kauli za masahaba waone wapi Uthmani alikatazwa adhana yake ya kwanza ya Ijumaa, ili waseme sasa kuwa Uthmani ni mtu wa bid'a. Lakini hapo hapo tumgeuzie kibao huyu Makarate. Ikiwa Uthmani hajasimamishiwa hoja na masahaba wenzake, basi maana yake kuna ijimaa ya masahaba katika adhana ile. Hasa vipi Hajuri anaibidaisha ijimaa ya masahaba? Anapingana na ijimaa ya masahaba, atakuwa salafi tena huyo? Kwa hivyo Hajuri ni mzushi mubtadi, anapingana na ijimaa ya masahaba na anaibidaisha. Lakini Kasuku huyu akasahau maneno yake ya nyuma, akakurupuka kama vile risasi za goboro ya kuwindia kanga. Akakurupuka akasema hivi, hakuna ijimai kwa sahaba. Ibn Umar alimpinga Uthmani kuhusu adhana ile. Sauti yake hii Makarate akisemayo.
Sheikh Yahya anasema kule kwamba ukimuona mtu anadumu na ile adhana ya kwanza ya Ijumaa, apewa nasaha, haiachi, na hali ya kuwa hiyo bid'a imeishiwa, atakuwa nani huyo? Atakuwa ni mubtadi, anakuwa ni mtu wa bid'a. Atakayetenda adhana hiyo ya Ijumaa akafikishiwa dalili na hoja akaendelea nayo, anakuwa ni nani? Mubtadi. Alafu pia anasema na lau kama baadhi ya sahaba angezusha bid'a, basi wangewakemea, yani masahaba wangekemea bid'a hizo wasingeacha. Lau kama masahaba angezusha, asema hakuna sahaba hata mmoja aliyezusha bid'a. Na lau kama ingetokea sahaba hata mmoja amefanya bid'a, sawa, basi masahaba wangefanya nini? Wangekemea wasingeacha. Na anasema kutokana na kutoelewa kwamba Ibn Umar amefanya nini, kakemea, sio? Wala angelijua Ibn Umar amekemea, angesema haya.
Mmemsikia Hizbi Abdalla Makarate? Yana anajikoroga na kujisokota mwenyewe miskini huyu. Manhaji yake yeye ni hujuri.
Yuko tayari apingane na dalili zote za Qur'an na Sunna na ijmaa ya maswahaba, ili mradi apate kumtetea Hujuri. Na huku ndio kufuata hawa za nafsi, na hizo ndio njia za mahizbi. Wala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabilillah. Huelewe wewe Makarate kwamba ikiwa sahaba Ibn Umari amempinga Uthmani katika adhana hiyo, tayari inakuwa hoja imesimama juu ya Uthmani. Huelewe wewe Makarate kwamba ikiwa sahaba Ibn Umar amempinga Uthmani katika adhana hiyo, tayari inakuwa hoja imesimama juu ya Uthmani radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hiyo Uthmani atabidaishwa na Hajawira kwa sababu amezua bid'a ya upotevu katika dini, na Ibn Umar amemsimamishia hoja juu yake na hakuacha adhana ile, amekufa nayo. Kwa hiyo Uthmani ni mzushi mubtadi kwa itikadi na kanuni za Makarate. Kwa itikadi na kanuni hizi za Abdalla Makarate, Uthmani ni mzushi kwa Makarate. Ukisema riwaya Ibn Umar ni sahihi, Uthmani alikatazwa adhana ile, maana yake hoja imesimama juu ya Uthman. Kwa hiyo hana udhuru tena, anakuwa mtu wa bid'a. Na ukisema riwaya ile ni dhaifu, munkar, na hii ndiyo kauli sahihi, maana yake masahaba wamekubaliana na adhana hiyo, kwa hiyo ni ijmaa ya masahaba. Hujuri anakuwa mzushi mubtadi, amempinga na kumbidaisha, amepinga na kubidaisha ijmaa ya masahaba na amenasihiwa, hataki kurejea kwenye haki. Kazi kwako Abdalla Makarate, Hamisi Ame na Abu Rabi, kazi kwako au kazi kwenu, wachague moja katika hayo, ima wambidaishi sahaba Uthman ibn Affan au wambidaishe Hujuri hizbi mubtadi. Kazi ni kwao. Mnadhani watachagua lipi hawa? Bila shaka wako tayari wambidaishe sahaba kuliko wamwache Hajuri. Haiwezekani, watashikamana kindakindaki na Hujuri, wako tayari mbidaishe sahaba. Mgongano tena, na migongano mingi, lakini nataja miwili kama mfano tu. Mgongano mwingine, Makarate amedai pia kwenye kaseti yake dakika ya 16 kwamba ikiwa kweli Sheikh Yahya amesema Kudama amezua bidaa, bila basi Hujuri ni hizbi na mtu wa bidaa. Tena akasema yeye Makarate atasimama kumchapa Hujuri na kumhizbisha ikiwa amesema sahaba amezua bidaa. Pia akasema ikiwa kweli sahaba yule amezua bidaa ya irja, basi tayari yule sahaba ni mtu wa bidaa. Sauti ya Makarate.
Tunampa muda atakao yeye, mara zote anakuja anasema muda atakao yeye, muda anataka yeye. Akikuletea maneno haya, Sheikh Yahya asema hivi, bid'a ya irja imeanzishwa na Uthman bin Maz'un katika sahaba, tutasema huyu sasa Sheikh Yahya Hajuri ni mtu wa bid'a, kwa sababu amesema bid'a imeanzishwa na hawa na huyu sahaba. Ina maana huyu sahaba ni mtu wa bid'a.
Mmesikia sauti ya Abdalla Makarate? Sasa unasubiri nini Abdallah kumwizibisha Hujuri? Kwa sababu wewe mwenyewe unakiri na kuitikadi kwamba Hujuri amesema Uthmani amezua bida ya adhana. Mbidaishe basi Hujuri, unasubiri nini tena? Wakati yupo kati ya masahaba ambao amewasema kwamba wamezua bida, ambaye ni Uthman radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah.
Wewe ni hizbi mzushi Abdallah Makarate, una alwala walbara dhayik kwa Yahya Hajuri. Pia kwa maneno yake haya Makarate anakuwa amemuhizbisha na kumbidaisha Uthman ibn Affan, kwa sababu yeye mwenyewe ana itikadi kuwa sahaba huyo amezua bid'a dhalala, na yeye huyu huyu Makarate ana itikadi kuwa sahaba akizua bid'a anakuwa mzushi mubtadi. Fala haula wala quwwata illa billah. Hiyo ndio bid'a na hatari waliokuwa nayo ndugu zetu hawa hajawira. Usikose kesho insha Allahu katika majlisi ya tatu. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.